Of sorrows. Then they will deliver you up to tribulation and kill you, and you will be hated by all nations for my name's sake. And then many will be offended, will betray one another, and will hate one another. Then many false prophets will rise up and deceive many. And because lawlessness will abound, the love of many will grow cold. But he who endures to the end shall be saved. Bwana Yesu asifiwe. Underline verse number 13. But he who endures to the end shall be saved. Twende Ephesians 6, Waefeso 6 mstari wa 10. Ephesians 6 verse number 10 inasema, "Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might." Bwana Yesu asifiwe sana. Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa dakika chache nataka tuzungumzie kitu kidogo ambacho ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja anajua ya kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho, na yote yaliyotabiriwa kuhusu siku za mwisho yamekwisha kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Ilifika mahali Yesu akawaambia ama mitume wakamuuliza, tuonyeshe ni zipi ambazo zitakuwa ni dalili za siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mhubiri alisema ya kwamba heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue ya kwamba kuzaliwa, kuna watu wanasemanga kuzaliwa ni bahati, kufa ni lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wa jambo matters more than the beginning. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile ambavyo umeanza, it is not very important more than how you finish. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu akawauliza, akawaeleza wale mitume wake wakamuuliza, ni yepi ama ni zipi ambazo zitakuwa ni dalili za siku za mwisho? Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akawakalisha chini, akawaambia, mmeuliza swali zuri. I will tell you what you will see in the end times. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mkristo wa siku ya leo, ili aweze kufanikiwa, ili aweze kusimama imara, lazima ajue ni zipi dalili za siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaenda sana, our topic is the spirit of an overcomer. Bwana Yesu asifiwe sana. Spirit of an overcomer. Who is an overcomer? An overcomer ni kitu tofauti. When we call you a winner, it is a different thing when we call you an overcomer. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukishika chini hapa 100 meter, kuna mmoja ataibuka mshindi, atakimbia, atawashinda wenzake. Huyo tunamuitanga a winner. Bwana Yesu asifiwe sana. But here we are talking about a person. Mtu anaitwa overcomer. Overcomer pia kwa Kiswahili ni mshindi, lakini ni mshindi wa kitofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposhinda, tuseme saa hii Mama Kirozi ameshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale tulikuwa wageni wa heshima wote, ametushinda, lakini akashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue ya kwamba a winner wins. Tuseme ni competition, lakini an overcomer anashinda kwa kupambana na kitu fulani, anakishinda nguvu. Huyo ndiye anaitwa an overcomer. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. And we are talking about the spirit of an overcomer. Wacha nikwambie kitu kimoja ya kwamba safari ya wokovu, kuna wokovu ya kwanza yasema kusema Bwana Yesu, nimetubu dhambi, nimeacha makosa, nimeacha kile. Hiyo ni safari ambayo umeanza. Na kanisani tunakuja watu wengi tunajazana. Na Yesu anasema ya kwamba anakujia kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukienda katika Revelation, Biblia inasema ya kwamba yule atakayevumilia hadi mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Whoever shall overcome. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, the Bible is not talking about the church. The Bible is talking about a certain person, an individual who will overcome. Bwana Yesu asifiwe sana. Walioanza safari kutoka Misri walikuwa wachache, na walioingia katika nchi ya Kanaani walikuwa wachache. And those are the people who overcame. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kuwa kanisa moja, tunaweza kuwa kwa shirika moja, but it is only a few who will overcome. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kuwa kati wengi katika safari, ni kweli tumeokoka, tumetoka Misri, lakini wengi ni wale walifia jangwani. Bwana Bwana Yesu asifiwe sana. And that's why I have come to tell you, it is not about the crowd. It is not about how many people gave their lives to Christ. It is about them that will overcome. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akawaambia ya kwamba katika siku zile siku za mwisho kuna mambo yatatokea, vita vitatokea, watu watapenda pesa, watu watajipenda wenyewe. Ishara zote zikasema, manabii wa uongo watatokea. Yesu akawaambia hata mtawekwa gerezani, akawaambia tribulations will come upon you, watu watawatesa. Akawaambia wengine watawachukia. Siku za leo kuna wahubiri, kuna Wakristo, kuna watumishi wa Mungu ambao wakichukiwa wanafikiria ni shetani. I have come to tell you, it is them that will endure to the end that shall be saved. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akawaambia ya kwamba tribulations will come, haters will arise, watu watakuchukia for no reason. Na Yesu akawaambia ya kwamba mimi mwenyewe wamenichukia, wamenifukuza, wakanipiga, wakanisulubisha. Who are you? Bwana Yesu asifiwe sana. I have come to tell the people of God to tell you the fact that we are born again. It doesn't matter. It doesn't mean that we shall be loved by men. Bwana Yesu asifiwe sana. The fact that umeokoka, usidanganywe na mtu ati kwamba kwa sababu umeokoka wewe umejazwa na Roho utapendwa na kila mtu. Kama Yesu hakupendwa na kila mtu, who are you to be loved by everybody? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie ya kwamba the journey of salvation, salvation is not an event. Salvation is a journey. You begin by confessing your sins and you walk to the end. And the Bible says that whoever shall endure to the end shall be saved. Ina maana kwamba kuna wokovu uliookoka na kuna wokovu unangojea. Bwana Yesu asifiwe sana. The spirit of an overcomer. For any Christian to make it to heaven, to make it to the kingdom, you must have the spirit of an overcomer. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukuwe na roho ya mshindi, ujiambie ya kwamba I must overcome. Nimekuambia tofauti ya mtu wa kushinda mbio na an overcomer ni kwamba an overcomer anakomaa na kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ameolewa kwenye ndoa yenye kisirani na anakomaa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikufia kwa ile ndoa amemaliza mwendo. He or she has overcome. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mshindi, tumesema nani ni nani hapa, tukasema huyo ni mshindi, tukapiga kura, huyu akapata kura nyingi, huyu akashinda, huyo ni mshindi. But I am talking about an overcomer. Tuko na Wakristo ambao wametendekezwa, ambao wanajiambia ya kwamba pastor akiniombea lazima nipone. Nimekuja nikwambia ya kwamba it might be that sickness is for the glory of God, and it doesn't matter whoever prays for you. Maybe you have been sent to that situation so that you may overcome. Bwana Yesu asifiwe sana. Overcomers, wale watakaovumilia. Hebu nikuulize swali moja, kama Yesu mwenyewe hakutudanganya, alituambia wale watakaovumilia hadi mwisho. Ina maana kwamba palipo na kuvumilia hakuna amani, palipo na kuvumilia hakuna kupendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi hata kanisa ikikosa kukusaidia, unakimbia kanisa unasema hiyo kanisa wanakuona na roho mbaya. I have come to tell you, you are here to vumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanafikiria wakiokoka ati lazima kanisa ikusaidie, pastor akuje kwako akuombee. I have come to tell you that if you are truly an overcomer, you must command with that situation, because whoever shall endure to the end shall be saved. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu is a journey that we walk from one point to another. Na hapa katikati Biblia inasema ya kwamba kuna mbwa, inasema ya kwamba kuna miiba, kuna takataka nyingi pale ambazo tutazipitia, and your pastor will not save you from that. Bwana Yesu asifiwe sana. The spirit of an overcomer. Hallelujah. Mgogoro tunaanza wengi wa wokovu, lakini ni wachache watakaookoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Them that will endure. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa mwimbaji na unaimba vizuri, haunanga kiburi, haunanga chochote, watakudharau. Why? Because the Bible must be fulfilled. You must endure. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukakuwa mhubiri, unahubiri vizuri, hata kuna watu wanakuambia uko sawa, lakini there will arise someone who will persecute you for no reason, just ili kwamba uvumilie. Bwana Yesu asifiwe sana. Choose to be an overcomer. Jesus is coming for the overcomers. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hii dunia si mahali petu. Biblia inasema ya kwamba we have no dwelling city. Hatuna mahali pa kuishi. Hapa tuko mgenini, tunapita. Na ukiwa kwa mgeni auulizange kwa nini hujapewa maji. Bwana Yesu asifiwe sana. So whether they give it to you or not, just know that you are a stranger and you are moving somewhere. You are going somewhere. Bwana Yesu asifiwe sana. I have come to talk to overcomers, people who are ready to endure the persecution of the end time. I do not know what is the reason as why we are gathered here as end time gatherers. This church is called End Time Gathering. I have come to tell you that in the end times, people will hate us for no reason. People will fight us for no reason. People will put us into persecution and tribulation. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi nitakusumbua. And you must have this in mind. Yesu mwenyewe alijua ya kwamba I have a journey before me and the journey is to save man, na akajua ya kwamba katikati sitapita salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipomaliza aliwaambia maneno, akawaambia, "I am telling you this so that when it happens you may have strength." Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nikwambie kitu kimoja mpendwa. Kama uko hapa kanisani na katika safari ya wokovu ili tu kutiwa nguvu, ili kuambiwa inawezekana siku zote, ili kuambiwa Mungu ni mwema. Yes, God is a father. Hiyo ni dimension moja ya Mungu. Atakupea chakula kama baba, atakushughulikia. But let me tell you, he also has some other dimensions. He is a king. Bwana Yesu asifiwe sana. And akiingia kwa ile throne, akuwe king, he will give commands. Bwana Yesu asifiwe sana. I will not go to that. I am talking about an overcomer. How ready are you to overcome? Uko tayari kiasi gani kujua ya kwamba John akikukwaza you are strong? Biblia inasema ya kwamba katika Mathayo 13 Yesu alikuwa na mitume wake, wakaja wakamwambia kuna mpanzi alienda akapanda ngano na ngano yake ikamea vizuri, lakini ikikuwa kidogo, tumeenda tukaangalia tukapata kuna magugu ndani. Yesu wakamuuliza, je, unaonaje Bwana yetu, twende tuzing'oe zile magugu? Yesu akawaambia, wachana nazo, wachana nazo, maana hata kama zinakaa kufanana matunda yao itakuwa tofauti. Kwa hivyo inahurumia zile ngano, maana zile ngano zilimea katikati ya magugu na hazikuwa na otherwise, lakini kumea katikati ya magugu haikufanya ngano isizae matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Najaribu kukwambia ya kwamba hata ukipandwa katikati ya magugu, bado you have an opportunity to bear fruit because you are an overcomer. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia overcomer ni mtu anakomaa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Many of us, you see us, tunakomaa na mambo mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usione mtu tu amenyamaza hiyo anasmile, anatoatoa. People have gone through. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. How ready are you as an end time believer? Are you ready to overcome? Are you an overcomer? Kwa sababu kanisa la leo kitu kidogo unatetemeka, kitu kidogo una you will not survive. You will not survive until you uingiwe na hiyo roho ya overcomer. Biblia inasema ya kwamba we are overcomers. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maandiko nilisoma mahali ndio ilinitia nguvu. Inasema ya kwamba whatever is born of God overcomes the world. Bwana Yesu asifiwe sana. Whatever. Nikakaa siku moja nikajiuliza, na kwa nini nakaa kushinda shindwa? Kwa nini tu nikifanya hiki ina fail? Why am I failing? Why am I not making it? Kwa nini? Kwa nini? Am I not born of God? And I took that opportunity na nikaambia Mungu, from today I know that I am born of you, because John chapter 1 inasema ya kwamba waliomwamini, waliompokea, akawapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Nikajiambia, from today I know that I am a child of God, and whatever is born of God overcomes the world. My brother, my sister, when you tell yourself that I am an overcomer, no matter what comes to you, no matter the situation, no matter the circumstance, you tell yourself, he who is in me is greater than he who is in the world. The circumstance cannot determine your future. Everything that you're going through is not your end, because you are an overcomer. Bwana Yesu asifiwe sana. The spirit of an overcomer. Nimekuja nikwambia ya kwamba watakaovumilia. Mama akiwa katika uchungu wa kujifungua anaambiwa vumilia. I have learned one thing in this world, my brother. Escape pain, escape everything. Bwana Yesu asifiwe sana. Penda amani.
You will go nowhere. Bwana Yesu asifiwe sana. Because this world is a battleground. Na ndiposa mtoto kuzaliwa kitu ya kwanza si kucheka. Ushajiuliza ni nini inamfanyanga alie? Maana ameland kwa a battleground. This world is a battleground, and if you are not ready to battle, if you are not ready to fight, my brother, my sister, you better surrender and go elsewhere ukalipe sherehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Especially wakati umezaliwa na kitu ya pili ukaokoka. That is another battleground that you have entered, that you will face situations, circumstances. Na Yesu anasema ati ziondolewe, anasema whoever will endure. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo maombi unaombanga kila siku na ijibu wangu, nimekuja nikujibu nikwambie ya kwamba sio maombi ya kuondolewa. Yesu mwenyewe katika Yohana 17 akaanza kuombea mitume wake, akasema, Baba, naondoka, ninawaacha hawa, lakini naomba jambo moja, hapa duniani watapata shida, lakini naomba ukawatie nguvu. Kama Yesu na anajua na yeye ni Mungu, mbona hakusema waondolee tribulation, waondolee mateso, waondolee kilio? My brother, my sister, as much as you have subscribed to the real salvation of Christ, my brother, tribulation, persecution, hatred, and all those kinds of nonsense, you will face them and there is no option. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alisalitiwa na yule walikula pamoja. Hadi wewe kila siku ni marafiki, marafiki wabaya, that is the way. Who told you to trust them? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa kukuvunja moyo ni wale wa karibu na wewe. Petro anamwambia Yesu, hautaenda msalabani, hautasulubishwa kwa sababu niko na wewe. Yesu akamwambia, devil, kaa nyuma. Kwa sababu gani? My brother, you must overcome something to get somewhere. Bwana Yesu asifiwe. Let us go. I want to tell you, to show you the qualities of an overcomer. For you to know that you have the spirit of an overcomer. Kitu cha kwanza, you have unbreakable spirit. Roho ambayo haiwezi ikavunjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukuwe na roho ya Farao. Lazima ukuwe na roho ngumu, na simaanishi kukua matusi, maroho mbaya. I'm talking about someone, mtu ambaye akiamua ni kitu lazima akifanye, na akiamua ni saa fulani lazima akifanye, na hata waseme nini, waongee wasiongee, that person will do that thing. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata Mkristo anaulizwa, sasa wewe kanisani mnaendaga kufanya nini? Wewe unapiga makelele, wewe unafanya nini? Mpaka unakufa moyo. I have come to tell you, whoever will endure the end time tribulation ni mtu ambaye ako na unbreakable spirit ambayo haivunjiki. Hata akiambiwa you will fail, anasema I know. Tumesoma habari za Elisha ambaye alimfuata Eliya, na wacha nikwambie kitu moja, wale watu walikuwa wanamvunja moyo Elisha walikuwa ni manabii, ni wana wa manabii. Wanamwambia mtumishi wa Mungu anaondolewa, turudi, una waste your time. Anawaambia najua, nyamazeni. I have come to tell you that you must have that spirit that is unbreakable. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa na ile roho, bwana pastor akaongea hivyo, si vizuri. Bwana huyo ndugu akasema hiyo. If you can be broken by words, you have a long way to go. Bwana Yesu asifiwe sana. I have known one thing, except that the Lord has said it. Biblia inasema who has said and it came to pass unless the Lord has commanded. Lazima ujue ya kwamba ni nani huyu aliyeongea unless Mungu amesema. Hata kama ni nani amesema, don't be bothered. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, hapo kwa Unbreakable Spirit, Matendo ya Mitume kifungu cha 21 mstari wa 13, Biblia inaeleza kuhusu Paulo. Wakaja wakawa wamekusanyika mahali, kusanyiko la wapendwa wateule. Kukatokea jamaa mmoja anaitwa Agabus. Hata alikuwa ni nabii, akachukua mshipi wa Daudi akasema, mwenye huu mshipi nimefunuliwa kwamba akijaribu kukanyaga Yerusalemu atauliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakufa. Paulo wale watu wakaanza kumtia nguvu, wakaanza kumwambia ndugu yetu, oh Paulo jamani, usijaribu kwenda Yerusalemu. Paulo aliwasimamisha akawaambia, nyamazeni, kile mnachokisema nakijua, but let me tell you, I have an unbreakable spirit. No matter what is going to happen to me in Jerusalem, I will still go because I am ready to die or to live for Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni mtumishi wa Mungu, Anaweza akakwambia kitu ya kukuvunja moyo. What you need to know is to have that unbreakable spirit, knowing that everything must be overcome. Bwana Yesu asifiwe sana. Hezekia alitangaziwa kufa na Mungu akamwambia panga panga mambo yako. Huyo ni Mungu mwenyewe anaongea. Na Mungu akarudi akatuma Isaya akamwambia, wewe ni nabii wa Mungu, enda ukaambie Hezekia mambo yake kaa rashi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipofika akamwambia Hezekia, Hezekia akafile a petition. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema nimefanya hiki, nimefanya kile, I cannot die now. Nimekuja nikwambia ya kwamba Isaya alikuwa ni nabii wa Mungu, lakini Hezekia alikataa hiyo maneno. Bwana Yesu asifiwe. Don't be broken so easy. You are an overcomer. If you are born of God, whatever, jiambie kitu moja. Everything that is born of God must overcome. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, ukiwa katika hiyo hali, usijihurumie, toa huruma ndani yako. Huruma ni kifo. Usianze kujiambia hata mamangu alikufa hivyo, hata dadangu alikufa hivyo. Kuna kijana alisema hadi babu yangu alikuwa anafua samaki, alikufa maskini. Babangu akafua samaki, akakufa maskini. Na mimi saa hii niko baharini nafua samaki. What is that? Anajiambia tayari mkondo ni huo, anajua tu atakufa maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. A spirit of an overcomer is an unbreakable spirit. Hata ukiambiwa maneno gani, hauwezi ukatetemeka. Hata ukiambiwa ndugu yako ameuawa, unasema ni sawa, lakini unapambana kwenda mbele. Hata ukiambiwa nini, maneno ya watu hayawezi yakakuingia. Wacha nikwambie kitu moja mpendwa, ukitaka kusurvive in this life, make sure that the words of people enter your ears but never enter your heart. Hiyo ndio siri. Kwa sababu watu wataongea. Hata ukitoa pesa kama hiyo Debbie ametoa saa hii, watu wataongea. Bwana Yesu asifiwe. Lazima, yani kuna mtu ameshangilia akasema yule kijana Mungu ambariki, na kuna mwingine amesema kwani hata mtu akipata pesa lazima. That is normal. Never talk about it. Hiyo ilikuwa Biblia, kwa Biblia na iko na itakuwa, and you will do nothing about that. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikianga watu wakiuliza watu wanapendanga aje? Oh, watu wanakuchukia bure. Vitu zingine ni constant. Elewa, amini na usonge mbele. Utende wema, utende mabaya. People are the same. They will talk ill of you. Kwa hivyo hiyo si kitu ya kuongelelea. Ati unapost marafiki feki. Hata Yesu alikuwa na marafiki feki. Na hakukuwa na mitandao ya kupost. Bwana Yesu asifiwe. An unbreakable spirit, an overcoming spirit. You must know, no matter what I am going through, I am sure I will come out of this thing. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa kuomba milima iondolewe, milima ipinduliwe, milima. Let me tell you, you will be an overcomer when you climb that mountain and get to the mountain top. You will be seen by the whole world. Bwana Yesu asifiwe sana. That is what is called an overcomer. Overcomer haombi milima iondolewe, anaomba apate nguvu ya kukwea ule mlima. That is an overcomer. Bwana Yesu asifiwe. Maana wapendwa, hii safari ingekuwa rahisi, Yesu angelituambia. Alituambia, in the world you will have tribulation, but have no worry, I have overcome the world. Which means that Jesus himself is an overcomer. He overcame. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa anacheka watu wanasema, mimi nataka tu kukomboa familia yangu. Do you know the sacrifice of saving your family? Andika hii. There is no salvation without sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Kitu yoyote unataka kuokoa, iwe ni nyumba yako, iwe ni kazi yako, iwe ni biashara yako. There is no salvation. To bring salvation, to buy salvation is not a simple task. Hata ukiwa na Mungu, hata ukiwa Mungu mwenyewe kama Yesu, it is not a simple task. Itafika wakati kanisa, wapendwa, tujifundishe kujua ya kwamba we must be strong. Biblia inasema ya kwamba pale kitabu cha Waefeso, Paulo akawaambia, nimewatia nguvu sana, but finally, I want to tell you the last thing. Finally, be strong. Wakristo, pokea, pokea, na mnaenda bila na mnafurahia. You have to be strong. Especially in the end times, you must be strong. Mmoja anapigwa risasi, unasimama pale. Hakuna cha kuogopa, mbaya mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hii safari ya wokovu, Biblia inasema ya kwamba we are of the army of the Lord. Do you know what the army does? We are fighting for our kingdom. Kwa hivyo utachukiwa. Wana wengine ukichukiwa unaanza kukufa moyo huko kwako tu, unaanza kujiambia ni ama niache tu hii mambo ya unafanya kitu na watu hawapendi. Who told you they will like it? Who told you? The Bible did not tell you, God did not tell you. Mungu hakuambia watawapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Another quality of an overcomer. Kuanzia leo ujue ya kwamba Yesu atakujia an overcomer. Biblia inasema ya kwamba he who will overcome, nitampa kula katika mti wa uzima. Number 2, unrelenting spirit. Roho ambayo si ya kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Waibrania 10. Soma Waibrania 10:39. Hebrews 10 verse 39. Inasema hivi, but we are not of those who draw back to perdition, but of those who believe to the saving of the soul. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mambo mangapi umepitia ukasema kwa hili wacha nirudishe mguu nyuma, nirudi nyuma. Biblia inasema ya kwamba lakini sisi hatumo katikati ya wale wanasemanga mbele hakuendeki. Sisi tunajua mbele mbele na hakuna kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. For you to overcome, you must be that person who says, no matter the situation, no matter what comes my way, I will get there. Bwana Yesu asifiwe sana. We normally say, we change the strategy, but not the goal. Bwana Yesu asifiwe sana. Change the strategy, but not the dream. Kile uliota kuwa, you will become. But you may need to change the strategies. Kwa sababu wakati mwingine utajaribu hii itashindikana. Try another one. Know that you must get there. Don't relent. Usirudi nyuma. You are not among them that relent and draw back to perdition. No, we move forward and forward ever. That is the spirit of an overcomer. Kama mwokovu, watu watakuita mwasherati, utahubiri, watasema hata ananga upako. Utaombea watu, utasema hata alimuombea ndo akagonjeka zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. But if you are an overcomer, you will tell yourself, I am not here to be loved. I am not here to be celebrated. I am here to make an impact. I am here to do that which God told me to do. Bwana Yesu asifiwe sana. And one problem that we are facing in our generation, kitu ya kwanza, mambo ni mawili, andika mahali. Ya kwanza ni identity. Kujijua na kujielewa. Kama haujijui mpendwa, utapewa jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo vita ya kwanza kupigana, jielewe wewe ni nani, kwa sababu kuna mtu anakuita pasta, kuna mwingine atakuita muuni, mwingine atakuita mwizi, kuna mwingine. And if you don't know yourself, you will take the identity of man and call yourself. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni to know your identity. Who are you? Kama wewe ni pastor, ukijua wewe ni pastor, hiyo inatosha. Hata wakuite mbwa, utajua wako makosa, mimi ni pastor. Bwana Yesu asifiwe sana. Identity, you must know yourself. Kwa sababu watu watakuita majina, watakuita Kasongo, watakuita Goliathi, wengine wa Modhende. Bwana Yesu asifiwe sana. People will give you an identity. Bwana Yesu asifiwe sana. But the question is, before they give you, do you know yourself? Kwa sababu watu hubahatisha bahatisha, mara ni Zakayo, mara ni Kasongo. Kwa hivyo hauwezi kujua ni nani. Lakini wewe kama unajijua, you will never be broken because you know yourself. Find your identity. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ya pili, know where you are going, your destiny. When you know where you are going, hata ukipatana na watu wakuambie sio huku sio kule, wakati unajua penye unaenda, hata kama ita take 10 years, you will know that you will get there because you know where you are going. Bwana Yesu asifiwe. Wengine utapatana na wao wakwambie njia sio hiyo, ni hii. Njia ni hii. Kuna wale waelekezi, watu wa kiherehere, wakukwambia ni huku ni huku. When you know where you are going, you will tell them thank you, I honor you, I appreciate you, but just let me go. I know where I am going. Bwana Yesu asifiwe sana. That is the spirit of an overcomer. Mpendwa, kuna mtu ukianza biashara, unaenda unaambia huyu, unaambia huyu, unaambia huyu. Huyu anakuambia hiyo biashara nyanyangu alikuwa anafanya akafeli. Unaambia huyu, anakuambia hiyo biashara ndugu yangu alikuwa anafanya inafeli. Unaambia yule, my brother, ukitoka pale utakuwa more confused na utafeli na hutawahi fanya biashara yoyote. Why? Because you don't know where you are going. Haujui.
Lakini ungejiambia tu leo nataka kuanza biashara ya simu, na uende mwenye tayari uulize watu wako na simu. Shida yako unaenda kuuliza watu wanauza njugu karanga. Bwana Yesu asifiwe sana. When you know where you are going, you will face people who are there already. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawaidha yako unauliza watu ambao nyanya yako ambaye hakuja Mombasa siku moja, unamuuliza ni biashara gani unaweza fanya Mombasa. Bwana Yesu asifiwe. I'm talking about identity and destiny. Know where you are going. Ukijua hata mtu akikuelekeza utasikianga hapana. Hapana, sio hapo. Kwa sababu unajua mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Another quality, uncompromising spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. For you to qualify to be an overcomer, you must be that person who never compromises nothing. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli wametishiwa, Nebukadneza ametengeneza miungu, akasema kila mtu lazima ainamie ile miungu, lazima uabudu hiyo sanamu. Lakini Danieli na vijana wake wenzake wakasema, My president, we honor you, we honor you, but let it be known to you, we are not careful to answer you concerning this matter. We are not going to bow. Maana Mungu aliyetuumba tunayemwabudu atatutetea. Najua hivi, hata asipotutetea bado we cannot compromise. Any overcomer must be strong enough not to compromise. Otherwise, utapelekwa hivi hivi. Kwa sababu ushauri ya mama, ushauri ya dada, ushauri ya brother na nyanyako zote zitakuwa tofauti. You will be confused. But when you know something, the Bible says that them that know their God, they shall be strong and they shall do exploits. Know your God, know your destiny, know yourself, who you are. Stop kupata information kuhusu watu. Ati watu wamesema you are a failure. That is a name. Tukiwa shule tulikuwa tunatishiwa, wewe ni mjinga kama babako. Leo hao walikuwa wanatuambia wewe wacha tu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu unapewa mtihani, wacha nikwambie mtihani wa 844 cannot define your destiny. Ati kwa sababu ulifail class 8, ulifail form 4, unasema unajua wanakuitanga failure. Wanakuandikanga you failed. Uliye nyumbani na hiyo report form. Ukaambiwa you failed. So you ulikuwa programmed. This is an agenda of the devil to train your mind to tell you that you are a failure. You are not a failure. Bwana Yesu asifiwe sana. What does God say about you? What does God say? Walikuwa wanatuambia hauendi popote, mwalimu wa hesabu. Hauendi mbali, si hapa ni wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Usikule information ya watu, taka kujua Mungu anasemaje, because who has said and it came to pass unless the Lord has commanded. Who has called me a name na ikakuwa jina yangu except that the Lord has called me. Biblia inasema ya kwamba this is the word of the Lord to anaitwa nani? Cyrus, the anointed of the Lord. Akasema ya kwamba nitatembea mbele yake, nitasawazisha milima, nitatengeneza njia yake, nitapanua mipaka. I will give him even the treasures that are hidden in the dark places. Bwana Yesu asifiwe sana. That is the word of God concerning your life. But wewe nyanyako kitu ya kwanza alikuwa anakuambia mjinga. Mamako anakuambia tumetoka katika background ambazo we were never motivated by nobody. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa unatoka shule. Ulikuwa unatoka shule ukifika hakuna chakula, ukiuliza unaambiwa wewe mama yako ni kukula tu, ni kukula. Sasa unashindwa na nisipouliza chakula nitauliza nini na niko na njaa. Na unaambiwa mambo yako ni kukula tu. Na hujakula kutoka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. We were never motivated. My brother, my sister, I have come to tell you that you must possess the spirit of an overcomer. You must overcome this world. You must overcome that situation. You must overcome that person that is doing what? Anakunyanyasa. Huyo mtu ambaye anakutesa hata pale kazini. Watu wengine tunakimbia ati hii hapa kuna shida. Ukiona mtu yeyote ambaye anakimbia shida, that person will never succeed. Bwana Yesu asifiwe sana. Because success ni kupambana na hiyo shida mpaka uishinde. Bwana Yesu asifiwe sana. The world is looking for people who solve problems, not people who run away from problems. Bwana Yesu asifiwe sana. My brother, anywhere you are, anytime, anywhere you meet any problem, solve that problem. Don't run away. Ati napenda hii kanisa, huku kuna hiki, huku kuna kuanga hivi. My brother, if there is a problem in this church, solve that problem. Because where you go, they have their own problems too. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndoa ukienda kwa ingine, kutakuwa na zingine za huko.
Wakamba wanasemaga kila mlima una mapepo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. So the solution, it is to solve your own problem. Because when you solve that problem, you are done and you become an overcomer. Komaa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiondolewe katika wokovu na maneno ya wanadamu. Ati wanasema Yesu alipigwa, hii dunia hata wewe irudi. Ati alitandikwa, wewe kwani mjinga urudi tena. Mnapoteza na maneno haina msingi. Unaanza kusema by the way, ama ni kwa ukweli. My brother, be strong. This journey is for the overcomers. Hii safari ni ya wale watakaovumilia hadi mwisho. Kuchukiwa. Utachukiwa, mtu atakutukana na hiyo siku wewe unahubiri. Utakuja. I will not appreciate you. Na saa hiyo wewe ndio uko na second service. Na sitakupea maji. Utaudhika. Kwa nini sikupewa maji? Kwa nini aliniita chairman? Kuna watu why? Kwa nini huku ni recognize as a man of God? Yaani ku recognize, being recognized surely. Unafura. You will not overcome. You are a loser. Bwana Yesu asifiwe sana. Another quality, nimekwambia an overcomer is someone who has an unbreakable spirit. Paulo alisema, I am ready even to die. And let me tell you, that which you cannot die for, you cannot live for. Narudia tena, kile ambacho hauwezi kufa kwa ajili yake, hauwezi kuishi kwa ajili yake. Unasikiaga mtu anaambia hii mambo ya mapenzi, oh, siwezi ishi bila wewe. Wengine wanajitoa uhai, wengine wanakuanga wanasema ukweli, wakiachana anajinyonga. Hiyo inamaanisha kwamba he was ready to die for that and he was ready to live for that. Are we together? So that which you love, that which you value, you must know that you have either two choices, either to die for or to live for. Bwana Yesu asifiwe sana. Are you ready to die for Christ? Tunakusengenya tu siku moja. Unasema hiyo kanisa hao wahubiri, my brother, everywhere you go, there is no peace in this world. You must create your own peace. Yesu aliwaambia ya kwamba my peace I leave for you, not as the world gives. Ina maana kuna amani ya kitofauti ambayo Yesu anapeana, ambayo dunia haiwezi ikapeana. Kwa hivyo tembea na hiyo amani ya Yesu na wachana na hiyo amani ya wanadamu. Hawatakupea, itakuwa tofauti. Hiyo ni package tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa kwa hii dunia upewa amani na nani? Hata mamako usimtumie kitu miezi miwili utasikia. Hapa duniani hakuna cha amani. Jua you are there to fight. Kuna watu wanasemanga mimi siwezi pigania mtu. Thank you very much. Usipigane, itaenda. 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 Haujui ni watu wangapi wanapenda huyo bibi yako hapa nje. You don't know. Saa hii hata unapata mtu ameolewa, na kila mtu anajua ameolewa, lakini anatongozwa. Unajua vizuri huyu ni bwana wa mtu, lakini uko kazini anaepa hivi. Sasa ukiwa pale ukisema ya kwamba mimi siwezi pigania mtu, there are people fighting to snatch that husband of yours. There are people fighting to snatch that wife. Lakini uko pale unasema mimi nishaoa nimetulia. There is no rest. Kupumzika ni mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. There are people admiring that gift. Hiyo kitu unaonanga, hivyo unaonanga ukiimba, hivyo unaonanga ukihubiri. There are people fighting for it. My brother, you must fight. There is no other option. I told you another day, Esau alikuwa mzaliwa wa kwanza na ilikuwa ni haki yake abarikiwe, lakini mchezo karata ikachezwa, Yakobo akabarikiwa. Isaka akamwambia kijana wake, baraka zote nimempa Isaka, nimempa Yakobo, lakini wacha nikwambie, utakapochoka hiyo kongwa utavunja mwenyewe. You must get tired. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia baraka zote nimekwisha peana, lakini utakapoponyoka, break that yoke out of your neck. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ni mawili. Either you are given for free or you fight for it. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wetu hatuna urithi, hata hatuna shamba, tunaweza katiwa. Na hata ukikatiwa unasomewa kila asubuhi. Unasomewa msomo. Toka hapa, enda kanyege kwako. Na hauna. My brother, usikasirikie mzazi, it is not his fault. Fight your own battle. Hata mamangu hajawahi kuna mtu ana mama and she is fighting. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasta wangu alipatiangi, kuna mtu ana pasta.
My brother, you must know that in this world, as long as you have breath in your nostrils, you are a fighter. Hata kama unajua kitu kingine, popote ulipo, usiku au mchana, jua ya kwamba wewe ni mpiganaji, na ukiwa katika hii battleground, there is no time kuzubaa. Anytime pia, anytime pia, you must be ready as an overcomer. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikimalizia, uncompromising spirit, tumesema Daniel 3:16 verse 18. Danieli wakasema ya kwamba if God saves us or not, we are not going to bow. My brother, if you bow so easily, ati mtu anakopa, kuna hii generation ya kuembelezana. Ati sasa umenikopa 500 na sina, nianze kukwambia oh, nimetumia mamangu, oh, nimetuma juzi tu, hata ungekuja jana. My brother, you don't need to explain yourself. Tell them I don't have 500. Hii kucompromise, wo. Haya. Kitu ya nne ni a spirit of determination and focus. You must be very determined to get where you want to get to. Leo huwezi kushawishi mtu wa Jehovah Witness kwa sababu anajua kwenye anaenda, anajua chenye anaamini, anajua. Huwezi kuconvince mtu wa yule jamaa wa nywele huko mandefu huko Nakuru. Niliona mimi inasema hivyo. Kuambia huyo mtu hii hapa unapotea haiwezekani. Because they are determined and focused. I'm not saying that they are walking the wrong way. No, I'm saying, I'm only giving you an example. Kuna watu wakiingia katika imani zao, they are determined and focused. Christians, Wakristo wengi tuko watu ambao tuko hivi, tuko hivi, tuko hivi. Ukiambiwa hiki unaanza kujiuliza ama ni kweli. Ukikuwa, my brother, my sister, believe what you want to believe and move on as if there is nothing else to believe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiamini Yesu, amini Yesu. Kuna yule jamaa alipona, akaambiwa unasemaje kuhusu yule jamaa? Ni mchawi, ni mkora, ni pasta ama ni mtumishi wa Mungu? Akasema I don't want to know. Mimi chenye najua nilikuwa sioni, sasa naona. Awe ni wa Mungu ama ni wa shetani, I don't want to know. My brother, you must be so much convinced in your spirit and knowing that God will sort out your issue, will take you out of that circumstance, will save you in the end. You must be very determined and focused. Bwana Yesu asifiwe sana. Growth does not happen in the comfort. Wapendwa wa Kristo, watu tunapenda mahali kuna comfort, mahali tunatulia. Unaona ukifinywa hapa, hata ukikaa na mtu akupi amani, unatoka unakaa mahali pengine kuna amani, because human spirit is created to find comfort. But let me tell you, what you do not have, you cannot have it while you are in your comfort zone. You must come out of that box and find that which you want and then come back to the comfort box. Bwana Yesu asifiwe sana. Growth does not happen in the comfort. Hapa kanisani ili tukue, we cannot be comfortable. Hiyo hautaielewa. Watu tunaomba, Baba revival, God, we are crying for revival, we are crying for revival. The revival that we are crying for, God releases it. Na when he releases it, tunaanza kusema hiyo mapepo, hiyo mashetani tunakemea. We are kemeering revival. Yesu asifiwe sana. Wakati revival ilikuja, wakati Yesu alitoroka tu, akawekwa msalabani, akafufuka, akachomoka. Biblia inasema ya kwamba wale mitume walijifungia mahali kwa sababu ya uoga. That is revival. Wakajaribu, wanasikia uoga, wakatoka hapo, wakaenda wakihubiri, wanakamatwa, wanawekwa ndani. That is revival. Bwana Yesu asifiwe sana. There is no comfort zone in the work of the kingdom. Katika huu utawala, jua ya kwamba hii ni serikali ya upinzani ambayo tunaleta katika serikali tawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunaposema the kingdom of God come, let the kingdom come. You are trying to say Kasongo aende, tuweke mwingine. That is what we are trying to say. Na tunaombaga kila asubuhi, Father who art in heaven, your kingdom come. Ukimaliza tu your kingdom come. Tena nakwambia oh, tunajuana. Kwa sababu unataka kuweka ufalme mwingine kwenye ufalme tawala. Utawala wa giza ndio unaotawala hapa. Tunataka kuleta mwangaza. Yesu alisema we are the light of the world. We are here to bring light. That light of yours, my brother, huwezi leta hivi hivi. You must have strategy and you must carry that spirit of an overcomer. Simama kwa miguu yako.